Anaamua kuipiga dunia, yaani anakomesha wasomi. Nyumba nyingi zitabaki ukiwa kabla hata kanisa kunyakuliwa. Watafika mahali watasalimu amri tu, watarudi tu makanisani, watu watarudi, na ndio mpango wa Mungu. Na Mungu alipokuwa anatumia silaha hii ya tauni, lengo lake kuwapiga wanadamu, anawapunguza, afu wanarudi kwa Mungu, wanakuja kutubu. Soma kina Daudi walipokosea. Daudi mtu wa Mungu alikosea, alipewa mambo matatu. Nakumbuka soma Biblia. Akasema afadhali mimi nianguke mikononi mwa Bwana. Mungu akaipiga tauni. Tauni ni hewa tu. Wakafa Israeli. Yaani haijalishi wewe eti unaita mtakatifu alafu unatenda dhambi. Mungu haangalii hayo, anachoangalia unaishije. Na ndio maana ni muhimu sana kuishi vizuri. Jamani, lazima leo nyamaze ili usikilize hili neno la kinabii. Maana watu wamejaa hofu. Yaani ukiwa na Yesu wala hutajaa hofu, kwa sababu hata ukifa tunaenda mbinguni. Sasa hofu ya nini? Muulize jirani yako, wewe unachoogopa nini? Kufa na corona. Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Msomaji wa Biblia haraka haraka nisomee. Ukitumia mic.
Biblia inasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga.
Huyo ni Musa. Anaenda kwa Farao, anaenda kwa Farao, tupe ruhusa, maana aliiona tauni. Aliona hatari ya kutokuabudu. Sijui mnakazana kazi sana, hamtaki kuja kuabudu. Soma vizuri mstari wa 3. Simtaki, hamtaki kuja kuabudu. Sasa mtakaye kuja kanisani wengine hapa muulize, wewe unakuja kanisani siku zote? Mtikise hata kama hataki, mtikise. Mtikise, unatakuja kanisani wewe. Mwambie sasa wenzako walipewa amri, maana hiyo ni amri. Mungu anamwambia Musa, mwaenda kwa Farao awape ruhusa mkapata nafasi ya kuabudu na kunitolea sadaka. Wakati Musa anatafakari anamwambia msipoenda nitawapiga kwa tauni. Ndio maana yake. Yaani una maana usipokuwa na muda wa kuabudu, huna muda wa kanisani wa kuja kuabudu, kumtolea Mungu sadaka, unapigwa na tauni. Jamani, hii ni Biblia. Tauni ni ugonjwa wa hewa wa kuambukiza ambao hauna tiba, mojawapo ni corona. Sasa mstari wa 3 anasema, wakasema Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tukamtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Upanga ni vita, tauni ni magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo watu wasiotaka ibada, watu wasiotaka kutoa watakufa tu. Jamani, sio mimi, Biblia. Wewe hutaki kutoa mafungu ya kumi, utapata ulinzi wapi? Mmoja jirani yako, mwenzangu mwaminifu, mafungu ya kumi. Tuseme ukweli, hutaki kutoa mafungu ya kumi. Hii haijali mchungaji wala askofu. Jamani, swala la Ukristo halijali title. Hatuendi mbinguni kwa title, cheo. Tunapanda mbinguni kwa kufuata sheria ya Biblia. Sio kwamba mimi ni askofu au ni mchungaji. Hatuendi mbinguni kwa namna hiyo. Tunaenda mbinguni kwa utakatifu. Mimi ni mchungaji, lazima nitoe mafungu ya kumi. Mimi natoa mafungu ya kumi. Sio kwa sababu ni mchungaji, ni wajibu wangu kama mtoto wa Mungu. Tunaelewana jamani? Na hii inapalilia kiroho changu. Kwa hiyo watu wasiotoa dhabihu, wasiotoa mali sadaka, tauni itawakumba. Jamani, hii Biblia nzito hii, kiichambua hii. Sasa mnaona? Sasa sikiliza, Farao alipokataa kuwapa ruhusa wana wa Israeli kwenda kumwabudu Mungu, tauni iliwaua wa Misri. Unajua Mungu alivyo. Watakayethubutu kuzuia ibada au taifa au nchi Ibada watu kuabudu. Kumbukeni mataifa yaliyozuia ibada. Mnanielewa eh? Angalieni Ulaya huko wakaweka lockdown. Mimi nazungumza hapa kinabii kwa sababu ni neno ambalo nimepewa. Yaani ikizuiwa, ikifika mahali pa kuzuia ibada, watu watapukutika. Kwa sababu ibada ni agizo. Kutoka 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Soma hapo.
9 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Kwani ukikataa kuwapa ruhusa waende na kuzidi kuwazuia, tazama, mkono wa Bwana u juu ya wanyama wako wa mifugo walioko kondeni, juu ya farasi na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo. Kutakuwa na tauni nzito sana ya ng'ombe na juu ya kondoo, kutakuwa na tauni nzito sana.
Kutakuwa na tauni nzito sana. Shika hilo neno.
Mstari wa 4.
Ishi hapo. Sasa hapo Mungu anazungumza tena, anamtumia Farao. Ina maana anawaambia waachia watu. Anaambiwa usipoachia kutakuwa na tauni nzito. Anamwambia katika Misri kutakuwa na tauni. Na tunaelewa nini kilichotokea Misri. Tunaelewa sio? Mapigo yale 10. Na la 10 ilikuwa ni uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wasipotaka ibada, watu wasipotaka muda na Mungu, tauni inaruhusiwa. Si tunajifanya busy sisi? Naulize, si tunajifanya busy makazini huko kwenye biashara? Nyinyi endeleeni tu. Tatuachia biashara hizo. Kwani sasa hivi watu si wanakufa? Wameondoka na maduka. Wameondoka na biashara hizo. Ndio maana lazima utoe muda wa ibada. Hata tulipotangaza hii wiki ya kuomboleza, kuomba rehema, uje jioni, acha biashara zako, njoo hapa, tulie mbele za Mungu. Tumwambie Mungu tuhurumie Tanzania, tuhurumie, tusaidie, hii tauni isituangamize, tupone. Mungu atusaidie. Mara nyingi wacha Mungu wakikaa vizuri hawapatwi na tauni, na hata kama akipatwa na tauni, Bwana huwaponya, huwalinda wasidhurike. 9 mstari wa 4, kisoma hapo kwa wakati wako. Nataka niende haraka haraka nimalizie. Tasoma. Yaani mara nyingi tauni inapokuja kwenye nchi, kwenye taifa, wacha Mungu, watu wanaishi maisha matakatifu, hata kama atapata Mungu huwaponya. Yaani hata kama kuna dalili zitatokea, Bwana atakuponya kwa kusudi lake. Mungu atusaidie. Kwa nini imeachiliwa tauni duniani? Kwa sababu ya dhambi zinazotendwa na kutokutubiwa na kuachwa. Mungu anaamua kuwapiga wanadamu na mwisho kuwaondoa kabisa. Na anajionyesha kwamba yeye ni ana nguvu, kwamba jina lake lijulikane. Yaani kuna sababu ya Mungu kuipiga dunia kwa tauni, hata hii kwa hii corona iwe imefanya. Anataka kujionyesha huyu Yesu kwamba ana nguvu duniani, alafu kuondoa kiburi cha wanadamu. Jamani, mnanielewa? Alafu jina lake litukuzwe. Soma ile 9 mstari wa 13 hadi 16.
So 9 mstari wa 13 hadi 16, Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania asema hivi, asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie, kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Kutoka. Ishia hapa. Utasoma kwa wakati wako. Ina maana Mungu anaruhusu mapigo katika nchi, katika taifa, kama watu wakiwa na mioyo migumu. Na anasema hapa, nitapiga kwa sababu ya moyo wako, mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako, yani wafanyakazi wote, na juu ya watu wako, yani nchi yote, ili upate kujua kwamba hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni. Na ndio maana.